Washukuruni sana wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kyangasaga kwa namna mlivyoitikia leo, mumetisha na mmefurika kweli kweli. Mjipongezeni sana ndugu zangu. Hii ni ishara kwa namna jinsi mnavyotuamini sisi wagombea wenu. Hii ni ishara kwamba uchaguzi umekwisha. CCM oye! CCM oye!
Mmemsikia diwani wenu anafaa fai, anatosha atoshi? Kwa hiyo tarehe 29, 29. Haya, sasa naomba nimlete kipenzi chenu, kipenzi cha Wanarorya, anayenguruma kule bungeni, wote mnamsikia. Ni nani sasa? Ni nani? Mheshimiwa, karibu.
Halo, Kyangasaga oye! Bado tendigwe. Kyangasaga oye! Kyangasaga oye! Sijasikia, nataka wasikie huko juu. Kyangasaga oye! Mama Samia oye! Na nyinyi wote mlioko hapa oye! Abahunga temuhoire bwahene. Hodi hodi Kyangasaga. Mbona kama mnikaribishi vizuri? Hodi hodi Kyangasaga. Ndugu zangu, nimekuja leo. Nimekuja kuwaombeni kura ndugu zangu watu wa Kyangasaga. Nataka nione wangapi mko tayari kunipa kura. Bado sijaona wangapi mko tayari kunipa kura. Leo tumekuja kuanza upya baada ya miaka 5 kukamilika. Nimekuja niwaambie yapi natamani kuwafanyia ndugu zangu watu wa Kyangasaga na Wanarorya kwa miaka 5. Lakini kabla sijaanza, nichukue nafasi kwanza kumshukuru mwenyekiti wa chama Ongujo kwa maneno mazuri aliyosema hapa na kutuombea kura. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru wazungumzaji wote waliopita hapa kutuombea kura, mimi diwani na Mheshimiwa Rais, na kutuombea Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana, asanteni sana. Kyangasaga oi. Nichukue nafasi kumshukuru sana na kumpongeza diwani wenu huyu aliyekaa hapa, aliyetoka muda sio mrefu. Mmemwona, lakini anatosha na chenchi inabaki, si ndio? Ni mtu wa maendeleo. Mlivyomchagua ndivyo alivyorudi. Hajajilimbikizia mali, hajawafisadi, hajawasaliti. Mliyemchagua amerudi namna alivyo kwa ajili ya kuwaunganisha na kuwaombea tena maendeleo ya miaka 5. Mpigieni makofi mengi sana. Nilikuwa nawaambia wakati ule namwombea kura na mara kadhaa nimekuja hapa kwamba nyinyi mna bahati. Naye diwani ambaye kwanza ni muumini wa dini, hana mambo mengi, amenyooka kama rura na ameshiriki kuwaletea maendeleo. Ndugu zangu watu wa Kyangasaga, niwaombe mumuunge mkono kwa miaka mingine 5 inayokuja. Sawa sawa ndugu zangu. Na mimi niwahakikishie mkiendelea kumuunga mkono sitawaacha. Na mambo mawili yananifanya nisiwaache. La kwanza, mnanipa mtu ambaye ananisaidia kuniwakilisha huku. Lakini la pili, nyinyi watu wa Kyangasaga ni ndugu zangu, sina sababu ya kuwaacha. Na yafanya Nyihara lazima nifanye na Kyangasaga kwa sababu sote tunazungumza na tutatembea pamoja. Kyangasaga oi. Hapo vipi? Tuko sawa sawa? Sasa leo nimekuja ndugu zangu, nje ya kuomba kura, nataka niwaambie mkataba wangu mimi na nyinyi miaka 5 inayokuja, nataka niwafanyie nini, na hayo ndio mnapaswa sasa mkitoka hapa muanze kunikumbusha kwa miaka 5 ijayo. Kiongozi mzuri ni yule ambaye akimaliza miaka 5 iliyopita anachora mstari, anawaambia watu wake nini anataka wafanyie miaka 5 mingine kama watamchagua. Na lile linakuwa ni deni kati yake na wananchi wale aliowaomba. Mimi nimesimama hapa kuwaomba nyinyi mabosi wangu, kuwaomba nyinyi wananchi mnaonipa ridhaa ili niwe mbunge wenu. Nyinyi, bila nyinyi mimi sio kitu. Ndio maana nakuja kuwaomba mnipe ridhaa ili niende nikawasemee ndani ya bunge, niwaletee maendeleo, niwapunguzie umaskini uliokithiri kwenye wilaya yetu, lakini nishirikiane na nyinyi kuwasaidia wananchi wengine na wote kwa Rorya ili Rorya iweze kukua kwa pamoja. Kyangasaga oye! Aliyesimama hapa mnamfahamu. Miaka yangu 5 imekwisha. Nilikuja hapa wakati ule naomba kura 2020, wengine wengi walikuwa hawanifahamu, mkaniamini, mkanipa ridhaa, mkampa na diwani, nikaanza kusogea mbele.
Nimefanya kazi kwa miaka hiyo mitano, nimemaliza. Mungu amewatuma malaika wale wajumbe wakasema, wananchi wakawaambia wajumbe, tuleteeni Chege. Wajumbe wakaenda wakafanya yale mliowatuma, jina langu likarudi. Kwa ukweli niwashukuru sana watu wa Kiangasaga. Kwanza niwashukuru miaka mitano mlionipa, lakini pia niwashukuru tena kunirudisha nihudumu miaka mitano. Asanteni sana Kiangasaga. Mungu awabariki na muendelee kuwa na upendo huo.